Tunaye Zuhura Salim Omar. Huyu ni mkuu wa kitengo cha sheria, Mamlaka ya Udhibiti na Huduma za Maji na Nishati Zanzibar. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Lakini pia tunaye Omar Ali Yusuf, huyu ni afisa biashara mafuta kutoka Mamlaka ya Udhibiti na Huduma za Maji na Nishati. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana. Asante sana.
Kabla hatujafika kokote, labda tuchanganulie hii Mamlaka ya Udhibiti na Huduma za Maji na Nishati.
Asante mwenyekiti wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji ni mamlaka mpya ambayo imeanzishwa chini ya sheria namba 7 ya mwaka 2013. Mamlaka hii inafanya kazi ya kudhibiti huduma zinazotolewa na mamlaka ya maji pamoja na nishati. Nishati hapa tunakusudia umeme, mafuta na source nyingine ama chanzo chochote cha nishati ambacho kitakuwa kinazalisha umeme. Kwa mamlaka haitofanya udhibiti wa kuni wala wa mkaa, lakini kama kuni na makaa zitazalisha umeme, kwa hiyo nazo zitaingia katika udhibiti wa mamlaka.
Omar, kazi zake ni zipi za hii maji na nishati? Kazi zenu kubwa ni zipi?
Kwa kweli kazi zetu kubwa hapo ni kusimamia, maanake ni udhibiti, kuregulate, kuhakikisha kwamba huduma za mafuta kwa mfano zinakuwepo na zinapatikana katika kiwango cha kuridhisha. Pia vile vile kusimamia huduma za maji, yani kusimamia taasisi iliyokuwa inashughulikia masuala ya maji, kuhakikisha kwamba inatoa huduma kwa mujibu wa taratibu zinazokuwa zinatakikana na zinaridhisha kwa watumiaji. Na pia vile vile kwa upande wa sekta ya umeme, kama alivyozungumza mwenzangu, ni kuisimamia sekta ya umeme ili kuhakikisha kwamba sekta ya umeme inatoa huduma na wateja au watu wanaopata huduma wanaridhika na huduma.
Kuna changamoto fulani zinatokezea baina ya huduma za mafuta pamoja na huduma za maji pia na umeme. Kipindi hichi umeme huu mara unakuwa una matatizo. Mna mashirikiano gani baina nyinyi na ile taasisi inayohusika zaidi?
Labda ni kwa kuchangia hapo mwenyekiti, ni kwamba kwa sasa hivi hii mamlaka kama nilivyosema ndio kwanza ni mpya, imeanza kazi hasa mwaka 2015 mwezi wa 8. Sasa bado hatujaweza kuenda moja kwa moja katika sekta za umeme, lakini sasa hivi tunachofanya zaidi ni kushughulikia kwenye sekta ya mafuta, kwa sababu unapokuwa mdhibiti lazima uwe na, wanasema uwe na regulatory tools, yani vitu vitendea kazi ambavyo vitakuwezesha wewe kuweza kuidhibiti ile sekta unayoshughulikia. Sasa kwa sasa hivi tumeanza hasa na sekta ya mafuta. Kwa hiyo kwa sekta ya umeme bado hatujaenda mbali, ndio kwanza tunatayarisha kanuni za kuweza kuidhibiti na hii sekta ya umeme. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye zaidi kwenye sekta ya mafuta.
Nipo hapo hapo kwenye mafuta. Mafuta yamekuwa yanatumika ndivyo sivyo, na tunaona juzi tu tumeona baadhi ya visima vya vianzio vya maji yametiwa mafuta. Hili likoje kwenu nyinyi, mnalisimamia vipi?
Asante mwenyekiti. Sisi tunachokifanya kwa sasa hivi, labda tulikuwa tujaenda mbali zaidi, ni kwamba kwa upande wa sekta ya mafuta tunasimamia utoaji wa leseni ya vituo vya mafuta, ujenzi wa vituo vya mafuta na kusimamia pia upangaji wa bei ya mafuta. Kwa hiyo kwa sasa hivi suala la visima ambavyo vimechafuliwa na mafuta itakuwa bado liko kwa upande wa ZAWA, ndio ambao watakuwa wanaangalia viwango na ubora wa maji kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado mamlaka haijaenda mpaka huko.
Omar, tuje kwenye uingiaji wa mafuta ndani ya nchi, utokaji, kabla hatujafika uuzaji. Uingiaji wa mafuta ndani ya nchi ukoje?
Asante ndugu mwenyekiti. Nafikiri kama alivyotangulia mwenzangu, katika hizi sekta tatu tumeanza na sekta ya mafuta. Labda kwa nini tumeanza na mafuta mwanzo? Tumeanza na mafuta mwanzo kwa sababu mafuta ndio yanabeba dhima nzima ya uchumi wa nchi. Kwa sababu tunapozungumzia uchumi wa nchi linakuja suala la transportation. Kwa hiyo usafiri, huduma zote hizi zinahitaji mafuta kwa ajili ya watu kwenda katika harakati zao mbalimbali za kiuchumi kwa kila siku.
Sasa suala la uingiaji wa mafuta ni kwamba kwa hapa petu sisi Zanzibar vyanzio vyetu vikuu ni viwili vya uletaji mafuta. Yaani tunaagizia mafuta kutoka Tanzania bara na pia vile vile tunaagizia mafuta kutoka Kenya Mombasa. Kwa hiyo hivyo ndio vyanzio vikuu viwili ambavyo kwamba tunaagizia mafuta yetu yaliokuwa yanatumika hapa Zanzibar.
Uuzaji.
Na katika suala la uuzaji ni kwamba tunasimamia kuhakikisha kwamba yale mafuta kwanza yanaletwa, kuhakikisha mafuta yanaletwa yanakuwepo nchini, na yakishaletwa kuhakikisha kwamba yanauzwa kwa mujibu wa taratibu na sheria na kanuni za nchi, kwamba yakiletwa yanauzwa na watu wanapata katika hali yake ya ubora na kiwango ambacho kwamba kinahitajika.
Bi Zuhura, katika kuhifadhi mafuta, kuna mafuta mengine hayako salama, yanachanganywa na maji, hususan wale wa madereva wanalalamikia sana hili, na hapa na nyinyi ndio wadhibiti wakuu, hili likoje?
Asante mwenyekiti. Kwa sasa hivi labda kwanza niunganisha palipomalizia mwenzangu ni kwamba mafuta hasa inaingizwa na kampuni nne Zanzibar. Tuna Gapco, tuna UP, tuna ZP pamoja na Puma. Hawa Puma wao wanaleta mafuta ya ndege. Kwa hiyo hao hawashughuliki zaidi na mafuta haya ya kutia kwenye gari. Gapco, BP na ZP wao ndio wanaleta mafuta hayo. Sasa mafuta yanapoingizwa nchini, yanapotoka katika soko lile la Dar es Salaam, kwa sababu kama alivyosema kwamba tunachukua hizi kampuni wao wanachukua ZP na UP na Gapco wanachukua katika nini ya Dar es Salaam, chanzo chao watu wanachukua Dar es Salaam kwa BPSL, na ZP wao wanachukua wapi? Mombasa Kenya. Sasa yanapoingia kule UP, wakisha kuchukua kule Dar es Salaam, kwa hiyo wao wanaangalia kupitia ubora wao kupitia TBS. Kwa hiyo hapa nasi tunachoweza kufanya kwamba kushirikiana na ZBS, kwa sababu swala la viwango zaidi liko kwa ZBS. Kwa kushirikiana na ZBS tunataka kupambana na hili swala la uchakachuaji wa mafuta. Na sasa hapo nilosema kwamba ni kweli huu uchakachuaji upo, maanake ni kitu ambacho hakikataliki, kipo, na mamlaka inajipanga kuanza kushughulikia hilo suala. Kujipanga kwetu ni kwamba utaona kwamba sasa hivi kidogo kwenye bei za mafuta mwezi huu zimepanda kidogo, lakini ni katika ni jinsi ya kuweza kulitatua hili suala. Kwa mfano wenzetu wa Dar es Salaam wameanzisha mfumo unaitwa petroleum marking, kwamba unatia virutubisho fulani ambapo unaweza kujua kwamba haya mafuta yamechakachuliwa au hayajachakachuliwa. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huo tutaweza kupambana na hili suala zima la uchakachuaji wa mafuta. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunachofanya ni kuangalia ule ubora ambao umetoka Dar es Salaam, wakisha kuthibitisha kule, kwa hiyo na sisi kwetu tunakwenda nao ule ule.
Wakisha kuthibitisha na kuletea nyinyi au wale wenyewe wenye kampuni?
Labda mwenyekiti, kwa kuongezea ni kwamba bahati nzuri mafuta kabla hayajashushwa ndani ya nchi ni lazima yapimwe.
Ndio.
Na kwa sababu tuna mashirikiano ya karibu na wenzetu EWURA Dar es Salaam na vyanzio vingine vyote vya mafuta. Kwa hiyo mafuta yote ni lazima kwanza yawe na certificate of quantity, ambapo ya kuthibitisha certificate ya ubora. Hiyo certificate ya ubora inatolewa na TBS. Kwa hiyo akifika hapa, kwa hiyo chombo captain wa meli ni lazima athibitishe kwanza, adeclare zile document zote. Kwa hiyo zinakuwa verified na taasisi zote za serikali kwamba kweli hizi ni document ambazo kwamba zimetoka TBS, ambazo kwamba zimethibitisha ubora wa mafuta haya kuingia ndani ya nchi ya Tanzania. Baada ya hapo na sisi pale tunayacheki, tukishathibitisha zile document zetu na sisi tunapima kwa mujibu wa vipimo vyetu vilivyopo ili kuhakikisha kweli. Baada ya hapo ndio yanaruhusika na mafuta kuingia ndani ya nchi.
Kuna kuhifadhi Bi Zuhura.
Sasa
Na uhakika gani ili yale matangi yako salama?
Matangi yanakuwa yanafanyiwa calibration na wao wanafanya kitengo.
Karibu.
Ukisema Kiingereza mwananchi haelewi, mimi nakuelewa, lakini hii ni wananchi zaidi.
Yeah. Ni kweli, unajua wakati mwingine kuna maneno sasa sisi wenyewe yanayokusema Kiswahili, lakini kwamba kwa ufupi ile kitengo cha vipimo na mizani wanakuwa wanapitia kwenye vituo pamoja na kwenye zile depot, kwa depot ambazo zinahifadhi mafuta.
Huwezi kuyasema Kiswahili.
Kwa kule wanakwenda wanazifanyia hiyo calibration, wanaangalia, alafu wao wanawapa certificate ya kwamba yale matengi yao yapo salama kwa kuweza kuhifadhia Mafuta.
Mafuta.
Kwa hiyo sisi tunategemea wale watu wa vipimo na mizani.
Kuna faida na hasara kitu mnapokianza, na katika ufuatiliaji huu labda kuna changamoto gani mnazozipata au kuna hasara fulani mmeipata mamlaka hapa? Hem, tufafanulie, mtashirikiana nao.
Sawa, bora anze hii.
Nafikiri katika suala la faida, unapozungumzia faida, lengo kwanza hasa la kuundwa hii taasisi ni kuhakikisha kwamba hizi huduma zinakuwa bora, na kwa kweli tunashukuru mpaka sasa hivi kutokea kuanza kazi kwa mamlaka tayari faida imepatikana. Kwanza mafuta yanapatikana kwa wakati.